At around 3:30 a.m. as the man and woman were asleep in their iron sheet house adjacent to the construction site. The incident happened barely 2 months after 5 people lost their lives in Kiringiti near Kiambu town after a 7-story building under construction collapsed, and a few days after 3 people died after a 7-story building collapsed in Kasarani, Nairobi County. Willy Lusige has more.
So we're here in Ruaka, where another building which was under construction collapsed early as around 3 a.m. in the morning. This building behind me was a 5-story building which was under construction. And remember, we have been informed by the people who live nearby that the construction had begun a couple of years ago, definitely around 2 years, raising a similar question to what transpired in Seasons in Kasarani, a few kilometers from here in Nairobi County, where a similar building under construction, which was a 7-story building, collapsed a few days ago, killing 3 people and injuring scores. Here in Ruaka, 2 people died in this early morning incident. These were couples which were living nearby the building which was under construction, and were being told that the debris from the building which was under construction fell on their house, killing them instantly and also injuring others which were also living in nearby houses here at Ruaka. The bigger question has been, what has been the reason behind the increasing number of buildings collapsing within Nairobi County and even other neighboring counties such as here in Kiambu County? But definitely is a clear indication that most probably the construction process has been faulty. So we have spoken to a number of people here, and this is what the family has to tell us, especially the family that has been affected after losing their 2 beloved people.
Kwa majina anaitwa Adamson Karomo na hapa ndio nyumbani. Hapa hii mkasa ilitokea kitu ya saa 9:30, kwa sababu mimi nilipigiwa simu kama saa 10 hivi, na ndio tukakuja hapa nikakuta hii nyumba moja hii imeporomoka. Nyumba ilikuwa na ghorofa kama 6, alafu kulikuwa na nyingine ya mabati ya ndugu yangu, walikuwa hapo ndani na bibi yake, na hiyo wamelaliwa na hiyo nyumba, sasa hivi wametolewa kama wameshaaga. Tena kuna ingine hapo ile ya mama yangu na iliangukiwa pia na msichana dada yangu alikuwa ndani, aliumia umia kidogo na akapelekwa hospitali na akarudi. Otherwise hakuna mtu mwingine sasa hivi tumeona ameumia, lakini nyumba ya brother yangu imelaliwa kabisa na ikaisha.
Kwa hivyo wale waliofariki ni mke na mume.
Ni mke na mume wamefariki kwa sasa hivi.
Labda hili jengo ambalo limeporomoka lilikuwa linajengwa, walianza kujenga lini?
Imechukua muda nafikiri ni kama miaka 2 hivi nafikiri kama nikifikiria, lakini imejenga jengwa kwa haraka haraka. Watu wa NCA walikuwa wanakuja wanaichora isiandikwe, lakini isiendelee kujengwa, lakini bado wamejenga tu wakizuia kujenga. Watu wakaanza wanakuja, lakini sijui nini inaendelea kwa sababu wanakuja wanashika mafundi na bado wanaachiliwa na bado kazi inaendelea.
Apart from that, also, we have been informed that the county government officials and including National Construction Authority officials have been visiting this construction site for a couple of times, and where they have raised queries and questions about the right and safety of the building. But the residents here are saying they're not able to find out why the construction continued for the last 2 years, even after the county officials and the National Construction Authority officials raised queries about its strength and also its safety to those who are constructing and even those ones who are living near. Early in the morning, around 3 a.m., the county government of Kiambu officials led by the governor were able to come to the scene and give a detailed brief on what transpired. The governor of Kiambu raising questions about the approvals and planning board, and after that, he cancelled the entire board, saying that he has to find out the reason why similar incidences of building collapsing here in Kiambu have been on the rise for the last couple of time.
Kwa sasa labda hii ni nyumba ya 8 kwa muda ya chini ya miezi 6 ambaye imekuwa inaporomoka. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna kasoro kubwa ambaye lazima irekebishwe, na hiyo kasoro lazima itarekebishwa kwa upande zote mbili, upande wa serikali yetu na upande wa wananchi. Kwa vile sasa pia sisi lazima tuchukue nafasi na hatua tofauti ya kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye anaendeleza mjengo bila idhini na bila stakabadhi zinazofaa, sasa hatua itakuwa tofauti. Tukitoka hapa inabidi tuende tuketi ile board ambayo inasimamia haya mambo, kwanza hiyo tutaiweka kando pia, kwa vile tunaona kuna kasoro. Watu wenye tumepatia wajibu Kufanya hii kazi pia tutawapiga msasa mara ya pili sasa, ndio tuone kama tuko na watu ambao wanafaa kukalia hizo viti, kwa vile maisha ya watu wetu iko kwenye hatari.
So it's now a matter of question to wait and see what will happen for the government, the National Construction Authority, the county governments to be able to make sure that all buildings under constructions are safe.